Jitambulishe kwanza.
Mimi naitwa Kibanda Umiza. Yaani sisi tunaenda kuwaumiza, tumeshakuwa mabingwa kwanza leo tunawapasua na Arusha tunaenda kuwapasua, hawezi kutusumbua, wale ni watoto kwetu.
Watoto Coastal Union mliofunga ndio 2-0. Leo hawezi wakajipanga vizuri kweli wakasema hamwezi mkatangaza ubingwa mbele yetu.
Kosti ipi ya kumsumbua Yanga? Unajua vitu vingine tunaongea afu tunapima uzito wa mechi. Kosti ipi na mchezaji yupi ambaye atakayemsumbua yani ngome ya Yanga itufunge, si washambuliaji wa Yanga wasifunge. Kama kwao kwenye ardhi yao wanasema oh, mkiruka reli tunawafunga, tukawapasua 2-0. Leo hii tunakutana kwa Lupaso pale kwa Mkapa. Afu useme kwamba anatusumbua si Coast. Si tunatangaza ubingwa na ifuenda kuwapiga Arusha.
Leo mwalimu unaona anaweza akaanza na kikosi gani kwa kutabiri?
Kwa kutabiri labda Sheli ataanza namba 1, namba 2 Juma Shabani, tatu ataenda Faridi. 4 pale ataenda Mwamnyeto, no, Dickson Job na Bangala. 6 ataenda kama kawaida Aucho. 7 ataenda Jesus, 8 ataenda Babukaju, 9 ataenda Fiston, 10 ataenda nani Feisal Salum Abdalla, 11 utamalizia na zamu yako.
Bwana, nimeachiwa kumalizia namba 11. Mimi 11 nimweke nani? Bwana, 11 mimi sijui nimweke nani?
Chagua. Namweka Dickson ya Mbundo.
Dickson Isaac Ambundo.
Maana naona wewe mwenyewe ulichanganyika. Lakini kwamba umalizie ulishindwa. Dickson ya Mbundo anacheza namba.
Hiyo kazi nimekupa wewe.
Lakini mimi na wewe uongeze kidogo chacho jua kwamba na wewe umo kwenye mpira.
Kwa hiyo inawezekana Dickson Isaac Ambundo baada ya kukosekana ile adhabu huenda leo pia akarejea vizuri.
Sio huenda ataanza mapema na atashinda goli.
Kwa leo moto ule ambao alimalizana nao huenda leo akarudi nao vile vile.
Ataanza nao, ataanza nao tena vile vile kuendeleza nao kwenda kuchukua ubingwa.
Mwalimu leo aweze akafanya surprise ile kama tulioiona katika mechi dhidi ya Simba ile, akaanzisha kikosi ambacho watu wengi walishtuka. Basi na shaka hata wewe pia kilikushtua.
Mimi kunishtua maana niliota kabisa kwamba kikosi kile kitaanza. Maana kumbukumbu hii TV yako nilishai kuhojiana nao, niliota kikosi kile kile, sijai kukosea.
Basi hichi cha leo pia nakitunza.
Sikushtuka. Kitunze.
Kikianza hichi nitaamini kweli huwa unaota.
Nakumbuka yani ile tuko hapa tunaondoka kwenda safari Mwanza, niliwaambia kikosi kwamba atacheza 4-3-3 au 3-5-2. Hawakuamini na kilichotokea tukawapasua Simba.
Hichi kikianza leo nitaamini kweli huwa unaota.
Haina shida.
Shukrani sana.
Haya.
Oyo, twende sasa. Mayele style.
Pa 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 pa.
Pa!
Hapa. Pa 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 pa.
Pa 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 pa.
Hapa.
Ba. Wameisha.
Bwana, hilo ni vibe ambalo mashabiki wako nalo kwa sasa kuelekea mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Inawezekana pia ikawa inaonekana kama ni finali hivi, lakini ni mchezo wa ligi kuu. Pointi tatu muhimu ndizo ambazo Young Africans wanazihitaji katika mchezo wa leo. Watazipata ama la? Tusubiri tuone. Majira ya saa 2:30 usiku wa leo ndio shughuli itakapo dimbani kwa Mkapa jijini Dar es Salaam. Wananchi wamejipanga vipi kupokea ubingwa huu mara baada ya kupita miaka zaidi ya 4? Wamejipanga vipi kupokea ubingwa huu wa 28? Tusubiri tuone. Macho na masikio ni kwa Mkapa jijini Dar es Salaam.